Yes, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Nyavuni TV tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo mara zote tumekuwa tukikuletea. Nikukumbushe kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi hapa katika Nyavuni TV, hapo chini kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za kimichezo. Leo Nyavuni TV tumeweza kumtafuta mchambuzi wa masuala ya soka Msodoki. Kwanza mambo vipi?
Mambo freshi. Cha pili nitaje majina yangu kamili. Naitwa Nicholas Placid Ngiliule, hilo Msodoki mbwembwe tu mtaani.
Bwana, leo hii kuna mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakimkaribisha Mashujaa FC pale katika dimba la Azam Complex majira ya saa 2:15 za usiku. Tumeweza kutafuta ili kuweza kutujalia, wewe ni mdau ambaye huwa unapitia mle kwenye uchambuzi wa vikosi, lakini pia utujalie machache sana kuhusu huu mchezo. Kwanza unaona ni mchezo gani, lakini pia baada ya hapo tujalie utabiri wako wa kikosi.
Yes, huu ni mchezo mgumu. Ugumu wa mchezo huu unatokana na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni matokeo ya kwanza ambayo yalipatikana katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma, dakika 90 Simba 1 Mashujaa bila. Lakini ilikuwa ni mechi ngumu sana ambako timu zote mbili ziliulizana maswali magumu. Mashujaa alimuuliza Simba Sports Club maswali magumu, Simba alimuuliza Mashujaa maswali magumu. Ikafikia hatua hadi mkwaju wa penalti unaopatikana dakika 16 ndio unaenda kuipa Simba goli moja. Dakika 90 Simba 1 Mashujaa bila. Ugumu wa pili wa hii mechi unatokana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa watu wa pili wote, hawa watu wawili wote wapo katika nafasi ambazo sio nzuri. Simba Sports Club yupo katika nafasi ya tatu. Anayemuongoza Yanga Sports Club yupo nafasi ya kwanza. Michezo 19, pointi 52. Azam Sports Club michezo 20, pointi 44. Simba Sports Club michezo 18, pointi 42. Kwa hiyo Simba anahitaji kupunguza gepo la Yanga. Ukiangalia hapo 42 hadi 52 ni idadi ya pointi 10. Kwa hiyo Simba akienda kushinda katika hii mechi ya leo anaenda kupunguza idadi ya pointi. Pointi kutoka 42 hadi 45, ina maana 45 pamoja na 52 inakuwa ni gap la pointi 7 kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Mashujaa, yeye yupo nafasi ya 11, ana michezo 20, ana pointi 21. Kwa hiyo kwangu mimi anahitaji hizi pointi 3 kwenda nafasi za juu. Ukiangalia watu watatu waliomzidi juu, Namungo, Dodoma Jiji na Ihefu, wote hawa watu wana pointi 23, ila tofauti ni michezo. Namungo pamoja na Dodoma Jiji wana michezo 20 20, huu Ihefu ana michezo 21. Kwa hiyo Mashujaa ikitokea ameshinda katika hii mechi ya leo dhidi ya Simba Sports Club, anamfuta huyu mtu wa yeye ni wa 11, anamfuta mtu wa 10, anamfuta mtu wa 9, anamfuta mtu wa 8, anaenda kusogea kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi timu zote mbili zina uhitaji huu mchezo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi husika, naamini moja kwa moja ataenda kupata matokeo katika hii mechi ya leo.